Matumizi yake ya pesa, the way utakavyokuwa unatakiwa utoe ni kikubwa sana kuliko ambacho utakuwa una gain kutoka kwake. So hiyo kwenye masuala ya pesa na mafanikio tunasema kwanza hapo umetake disadvantage. Yaani wewe ndo unakuwa hauna faida na yeye, ila yeye ana faida na wewe, so inakuwa ni ngumu sana kwangu mimi.
Kwa hiyo
Kibiashara inakuwa haikai vizuri kwa sababu unapokuwa una malengo na kitu fulani lazima uweke budget pia. Haiwezekani kwa siku unaingiza 10,000 unaonga 7,000 inabaki 3,000. Hatuwezi tukamake, sawa.
Nauli 2,000
Nauli 2,000 inabaki buku.
Sasa unakuta angalia sasa Gen Z wengi bwana, sisi tupo kwenye trap kama hiyo. Unakuta mtoto ambaye unataka uwe naye uwe ndio wa type hiyo.
Yes.
Mtoto fulani unataka physical, kwani mtu akiona kabisa anasema bwana hapa bwana Boniface yuko vizuri hapa tumpingi.
Yeah.
Sasa hapo inakuja ile
Lakini sasa kwenye masuala ya kiakili kwamba yeye anachangia angalau bwana sikia, usifanye huu mchongo, fanya moja mbili tatu, hizo hamna. Sasa kijana wa aina hiyo ambaye yeye hataki mahusiano ya kinyonge, yaani bwana mimi siwezi nikafeki kuwa na mtoto mbaya kisa ana akili, hizo mimi siwezi.
ili niwaumize.
Somehow
Huyo mtu unamshauri vipi kwamba bwana atulie, atafute bunda, akipata bunda ndo amchukue mtoto tu ule ambaye yeye anaona ni sahihi aishi naye, ila bunda liwepo.
somehow
Hapo cha kufanya ni kutafuta pesa. Ukishatafuta pesa then hayo mengine utakuwa unajiamulia wewe, kwa sababu ukisema uchukue kitu ambacho sasa sio size yako, anayeumia ni wewe, kwa sababu ukitafuta mtu ambaye wa kwanza, yani sisi tunasema kwamba ile nyeupe ile nyeupe ile mama nyeupe, sawa eh?
Ni wewe binafsi. Ile ambayo ile maelekezo.
Yani umetafuta ile nyeupe, sawa. Yani sisi tuna utamu mmoja, tunasema tunatafuta nini? Viazi, sawa. Tafuta easy ile, unaona, afu consider, yani izingatie kidogo. Ukisema utafute kwa kiasi kikubwa, maana yake uwezi ukamake kwa namna kama unapata 10,000 inataka 7,000, 3,000 nauli, yani kachukua 9,000. Unaona? Kwa hiyo utakuta unabaki na buku, hatuwezi tukamake. Kwa hiyo kama kwa kijana ambaye
Kwamba misingi yako kijana ambaye yeye anapenda vitu vizuri achane na mademu.
atafute pesa, achane, kuachana ni ngumu kaka.
Tafuta kimoja cha kufocus nacho, au unasemaje?
Tafuta angalau ni kwa kiasi fulani hivi ambao na mahitaji yako yatakuwa yanakizi ili uweze kumake pia. Lakini kama utashindwa, unaona mimi siwezi, futilia mbali, sio lazima. Kwani zamani ndo lishije?
Ah, ukisema zamani bwana, kuna watu walitoa ubavu wakampa upande wa pili.
Unafutilia mbali au unasemaje bwana Mungu?
Ni noma sana bwana. Hizo ni moja kati ya changamoto of course vijana wengi tunazipitia kwa sababu Gen Z wengi bwana sasa hivi sio kwamba hatupambane, tunapambana sana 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 kutafuta bunda, umeona?
Yeah.
Lakini kile ambacho tunakuwa tunakipata bwana, tunajikuta kwamba akijafika hata kwa mzazi, ila kilipoishia kimeishia juu juu, yani si unajua zile
Akieleweki yani umekamata 40 saizi 50, inafika kesho una 15,000, unaanza kufikiria ile 40 nilikuwa nayo jana, 5,000 aliomba nani? Na ubaya ni kwamba sio kama tu wao wanakuwa wanatutumia tu text, yani na shida na 5,000 hawakukabi. Unaona?
yaani kakupa limit.
Kakupa limit, mimi na shida na 5,000, unaona? Sasa kijana ufikirii kwamba kesho
Hapo lazima utanue mbavu, utasikia sasa mama, ngoja tuangalie.
na tuna kikubwa tunachokipenda, tunapenda tukishatoa sasa, yani tukishatoa sasa tunasema yani kumbe 5,000 isipotoa maana yake tunaonekana kama kama mieyusho.
Kwenye misingi inaonekana kama credit inapungua.
Alafu sasa kipindi alafu kumbuke kipindi hicho sasa ndio upo kwenye process ambayo pengine ndio unafuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo katika pesa kufuatilia utakaki unyonge yani. Akisema faru bila maelezo yani. Shwa imeenda. Hiyo yote kutengeneza misingi ambayo kesho itakuwa kusaidia. Lakini kumbe tunajipoteza na tunajipoteza kwa sababu gani? Tumepanga malengo ambayo sisi tunataka tufikie, lakini kuna vikwazo vipo hapa katikati hapa. Unaona, umechukua kitu ambacho wewe kama wewe yani kinazidi, yani kinazidi. Chukua kawaida tu ambaye matumizi yake kwa siku azidi 5,000 yani. Akiomba sana anataka buku tu ya vocha, anampa tu buku basi. Lakini pia nao wapunguze basi, nao pia
Kwani hapo hapo wewe unahisi ni sahihi kuweza kumpatia, yani kuonga kwa mwanamke ambaye hujamuoa, yani umesha tu kumapproach tu zile Facebook
JR, naomba nianze mimi kujibu hilo swala kwanza. Kwa upande wangu mimi, kwanza kabisa ninakataa, yaani ninakataa kumuonga mtu ile kila siku mara kwa mara, yaani kila siku niwe ninakupa pesa. Kwa nini? Maana yake namdharau babako mzazi. Hiyo ndo kitu changu cha kwanza ya
ni kuvaa majukumu hapo, unakuwa unavaa majukumu ya mzazi. Kwanza ni kutompa yani kutompa heshima ile mzee wake.
Kumpa heshima mzee.
baba mkwe, yeah.
Yani kama huyo ameshindwa kuhudumia.
Kwa sababu halafu tuwe tunauliza kwa nini huwa unaniomba mimi pesa ya kula? Before mimi alikuwepo nani? Ni nani yani aliyokuwa anampa hiyo pesa? Kwa hiyo hili jambo wanawake wao wanalizingatia sana, na sisi pia tuna ndoto, tuna watu ambao wanatutegemea ambao wapo nyuma yetu.
Ndio
Kwa hiyo jua kuwa uzuri wako usinitese mimi, yaani kama wewe uzuri wako basi natakiwa nitoe kila wakati, jua utanipoteza.
Alikiba alikwambia tumetongozana jana tu, Leo half birthday yake, yani jana tu leo ametengeneza half birthday.
Au Kamzi umeingia kwenye line ambayo haieleweki.
Umeingiaje kwenye hizi line? Au umemtongoza jana tu, gesi imeisha, nywele zimefumuka, kila kitu, kodi mpaka kodi imekata, yani hana huo direction.
Lakini hii hapa mimi naamini pia ni kutokana na uwezo wetu sisi hapa. Yaani kama sisi tunavyokataa kuna wengine wanakubali. Nilikuwa nasikiliza interview ya Bwana Billnass na Nandy.
Yeah.
Yeah. Unasikia kabisa Billnass anasema hivi kwamba nilikuwa sijajipata vizuri lakini nilikuwa namtaka Nandy, na kipindi hicho Nandy ni wa moto na Billnass bado anajitafuta, hajawa wa moto vile.
Ni wa moto.
Billnass alijiwekea mkakati kuwa yeye akionga ikifika milioni 4 hajakubaliwa basi ataacha.
Anaacha. Yaani kwamba aliweka mikakati kabisa.
Kuona sisi pia kuwa yani ikifika milioni 4 sijampata basi nitamtafuta mtu ambaye nikimpa 200,000 atanikubali.
Naachana naye. Kwa hiyo mshikaji
Hiyo hapo hapo kwanza tuna stick. Unahisi hiyo ndo principle ambayo imefanya Billnass na Nandy wamesurvive kwa muda mrefu, lakini pia na Vikenzo wale wawili Aika na Nalilu wamesurvive kwa muda mrefu.
Kwa upande wa Navy Kenzo wale pale mimi ninaamini wana upendo wa tofauti sana kwa historia yao, ukiwasikiliza kuanzia walivyoanza kipindi wanasoma hivyo mpaka wamekuja kufikia kwenye hatua ya kuwa masuperstar na bado wanaendelea kusustain vile vile. Lakini kwa upande wa Nandy na Billnass ukisikiliza unaona kulikuwa kuna changamoto nyingi nyingi, lakini upendo wa kweli kwao upo zaidi kuliko pesa na kila kitu.
Na Billnass.
Wao wameweka upendo mbele zaidi.
Na sometimes sio kwamba watu huwa hawagombani, unaona, licha ya kwenye kuna changamoto nyingi sana ambazo watu huwa wanakutana nazo, lakini sasa wanachokiamua wao ni kuziweka kando, yani fronts hawaji na zile changamoto zao, unaona, yani inamaanisha kwamba hawaziweki kwenye mitandao kama kawaida, kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakifanya.
Sahihi kabisa.
Zikitokea changamoto zao huwa wanazimaliza chini kwa chini, unaona. Kwa hiyo akitokea fronts hivi, hawa watu mbona kama wapo mpaka leo hawagombani, hawa nini, hawaachani kama ambavyo wengine ambao wamefanya, ni kwa sababu tu wametengeneza misingi yao kwamba sisi bana, pengine changamoto zetu bana hatuziweki kwenye mitandao, unaona, tunaishi.
Sasa hapo hapo unajua kuna hii trend sasa hivi, hizi trend za content za prank za mapenzi hizi. Umeona? Unakuta kuna wao wachizi, unakuta ukiangalia mfano YouTube ana labda mimi na mpenzi wangu, umeona? Na mtuma mchizi ambaye anafanyaga prank kwamba bwana shika hii iPhone 17 kama zawadi. Kampelekee mpenzi wangu, mwambie anitaje jina tu. Ushansoma. Ehe, lakini kizaazaa kinachoficha kule anatajwa mwingine ambaye sio mimi.
Ni balaa, ni balaa. So yeah.
Ushaona? Na kwa research yangu nilipoangalia video nyingi, asilimia kubwa sana imeonekana mapenzi mengi ya vijana yamekuwa ni fake kweli kweli yani. Sasa kijana kafika stage hiyo anajitoa fresh, anatoa pembe za kutosha. Unaona?
Sempe sempe doti nata
Hatari sana, yaani anatoa kinoma.
Vitu vingi.
Lakini mama mtu ndo aelewe. Sasa hichi kitu, hii trend ambayo of course mwenyewe ukiangalia hapo unaona yani prank zimekuwa nyingi, na kila prank inayofanyika mara nyingi asilimia kubwa mapenzi yanaonekana ni fake. Sasa hii tendency kwetu sisi vijana ambao ni majenzi, kwako wewe unaichukulia katika perception ipi kwamba inaenda kuua kabisa, yani ile kwamba sasa hivi tunakaa kibiashara tu, yani unakuja bunda tunamaliza unapita, bunda tunamaliza, kwa sababu inaonekana kama uaminifu hamna.
And of course ukija kufuatilia uaminifu ni kama kwenye 100% umepungua kwenye masuala mazima ya mapenzi, unaona, kwa vijana kama si Gen Z, unaona, kwa sababu mtu anaamini ili kwenye mahusiano lazima awe na watu wawili watatu. Kwa sababu gani anaamini hivyo? Anaamini bwana, huyu anashindwa kumsaidia kitu fulani, huyu atanisaidia. Pengine wewe unamsaidiaga 10,000 10,000, akafika mtu akajiongeza pale, akaongeza dau, akawa anatoa 40 40.
Akaongeza dau
Sio kama atakuacha wewe, hakuachi, ila atakuongeza, lakini utakuwa kwenye atakushusha
anajumlisha.
kwamba inakuwa 50 sasa hivi kamradi fulani hivi upate.
kidogo. Yani unashusha. Kwa hiyo mradi wako pengine utakuwa ni zile jelo jelo buku buku zile utakuwa unaomba wewe, lakini sio kwamba anakuacha. Kwa hiyo tunakoelekea sasa ndio itakuwa hivyo yani. Na nachoona siku hizi kila mtu anatambua, kwenye mahusiano ndo anatambua. Hapa kambi zipo tatu hapa. Hapa chumba zipo tatu, lakini hatuwezi kusema kwamba hapa mko watatu, haiwezekani.
Kila mmoja anakaa kama mnufaika wa bodi kwamba
Like lakini kila mmoja yani kwenye ni
akigusa akichukua tu kesi yake anapita hivi.
kila mtu anapita, lakini kikubwa tu mimi mtu anapokuja anapokuwa na wewe hata kama mpo watatu au wanne, anapokuwa anakuja kwako basi Anakuwa anaonyesha ile respect ambayo wewe unayo, yani mko wawili, kuna respect ambayo ipo nyi wawili, hata kama kuna watu wanne watano nyuma. Kwa hiyo ndio hivyo, that is, yani anasema bwana, tuko wawili hapa, lakini nionyeshe ile respect ambayo mimi na wewe tunayo, licha kwamba una watu wengi 4, 6, 7 huko nyuma. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini hiyo G pamoja na Chris, hiyo ni hatari sana katika haya maisha yetu. Kwa sababu ninaamini kuwa kama tukiendelea kuweka pesa mbele kwenye mahusiano, basi tunatengeneza kizazi kibovu.
Sahihi kabisa.
Let's say huyo dada akapata ujauzito kwa huo wakati, ana date na watu wanne. Huyo mtoto atakavyotoka anapewa jina sio la babake. Unaona? Hiyo changamoto ya kwanza.
Sahihi.
Ndo hayo maswala utasikia your dad is left you when you have 7 years. Unaona? Lakini pia na wadada wajifunze kitu kikubwa sana. Mafanikio sio tu kwa mtoto wa kiume, pia hata mtoto wa kike anahitajika kupata mafanikio. Wanapofanya mahusiano wayachukulie kama advantage ya kuwa wanachukua pesa nyingi sana kwetu, lakini unakuta mtu hamna chochote cha maana anachokifanya, anaishia kula na kuvaa. So hiyo inakuwa ni hatari kwake na anatakiwa akapime afya ya akili, kwa sababu kama unakuwa na mahusiano manne, washikaji wote, huyu anakupa 10,000, yule 50,000, yule 20,000, alafu unashindwa kutengeneza kitu kikubwa kwa ajili ya kesho yako. Jua kwenye maisha ya mwanamke the way anavyofikisha miaka 18 mpaka 25, value yake inakuwa ni kubwa sana. Lakini baada ya pale anavyozidi kwenda umri, value yake inashuka. Lakini mwanaume kadri anavyozidi kuwa mkubwa, value yake inapanda. Ndio maana tunasema hivi kwamba mwenye advantage kubwa sana ya kufanikiwa ni mwanamke, ana uwezo wa kutoka dakika moja tu, lakini mwanaume wewe ni lazima uwaso. So watoto wa kike wasichukulie mahusiano kama advantage. Prank ni vitu vya ajabu sana, ni kujitafutia pressure za ajabu. Ukinipenda mimi umenipenda mimi, wewe kama unampenda msela mwingine mimi sikujui wala simjui yeye, mimi nakupenda wewe. Nishai kumwambia mmoja make me your side nigga, alicheka sana lakini nilimpata. So
Sasa of course bwana, unajua kwa mfano sasa hivi tuko kwenye wiki la first year wanafanyia orientation na nini.
yeah.
Kwako wewe master ambaye umeshakaa chuo na unaelewa mazingira ya chuo, ukiambiwa ushauri mwanadada ambaye yuko first year sasa hivi au kijana ambaye yuko first year sasa hivi, utampa ushauri gani kwa chuo ambavyo umekiona na namna ambavyo, kwa sababu perception zao bwana ni kubwa sana unajua
Yeah,
kila mtu ana malengo makubwa sana.
kila mtu amekuja na dreams zake.
Sasa kwako wewe umeshafika, umeona mazingira, unajua ABCs. Toa ushauri kwa yule ambaye anasikiliza sasa hivi BNV Burudani na Vijana, na amesharipoti hapa chuo, lakini mwingine yuko mtaani ana mpango wa kuripoti hapa chuo. Kuna mazuri mengi sana ambayo yapo chuo kikuu cha Iringa, na of course unaweza kumsanua kwamba bwana, ukija na misingi 1 2 3 unaweza kufika mwaka wa tatu vizuri kabisa na ukafanikiwa.
Yeah. Wenyewe wanaita UOI.
First year wenyewe akilini mwao inakuja nyimbo,
Asije akauziwa kimbweta, unajua.
akilini mwa first year sasa hivi inakuja nyimbo ya Mbosso, huyu hapa huyu. Lakini sasa third year wamewahi kurudi, wenyewe wanatakiwa wafungue wiki ijayo, lakini wamerudi.
Wapo.
Sasa wenyewe akilini kwao inakuja tu huyu mtoto. Sasa first year wanatakiwa kuwa makini sana, na najua kwa wakati kama huu wametega sikio sana kwa ukubwa wake, kwa sababu ni redio ya hapa hapa.
Yes.
Wanatakiwa kuwa makini sana kwenye suala la mahusiano, kwa sababu huku chuoni kuna matukio ukipigwa, unajua kabisa.
Inakupotezea rada.
So
Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema kwamba kila mtu amekuja hapa na perception zake, kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana ndoto zake. Unaona, kwa saizi kwenye kichwa cha first year yoyote ambaye anaingia chuo, akili yake bado mawazo yale ya maza mzee bado yanafanyaje?
Yana circulate, yani vile vikao vya mwisho ambavyo of course jibo lilikuwa linasisitiziwa kwamba bwana, hakikisha ulinzi unakuwa ni mwingi sana, hakikisha ukakomboe familia yetu, wewe ndiye ambaye
Yanatawala kichwani. Vikao vile vya nyumbani vile unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo bado ile mindset inatembea. Kwa hiyo mimi ninachotamani ni kwamba ile mindset ingekuwa inatembea vile, lakini inatembea vile vile bwana. 12 wa kwanza bado itembee vile vile, unaona. Lakini watatokea hapa katikati, kundi sio linatokeaga wapi lile?
tatu bila.
Sio linatokeaga wapi lile kundi? Linakuja kubadilishaga ule upepo wa first year ule kwanza wote ule, kwamba uliambiwa kutoka nyumbani 1 2 3, bwana, si ada tunapata kwa mfumo huu na huu, tutakuwa tunalipa, unaona. Kwa hiyo kapambane kasome. Kwa first year akifika hapa kwanza atakuwa anaona kama masomo yanachelewa, ili akasome sasa, unaona, akasome kwa sababu anachoambiwa aje akifanye.
sahihi kabisa.
Lakini Baada ya wiki chache kuna vijana wao wanatokeaga katikati kutoka Semtema, kutoka TRM, GR7 yenyewe anatokea TRM huko. Kwa hiyo wao ndio wanakuja kuharibu mindset za walio wengi sana na walio wengi ambao wanafika wageni. Kwa hiyo cha kuwashauri bana ni kufocus na kile kitu ambacho mtu kama mtu amefanya, wewe kama person mwenyewe, mimi na lakini pia kuchagua aina ya marafiki ambao utaamua kwenda nao. Unajua ukifika saizi huwezi kujua huyu ni mzuri kiasi gani, lakini ukishakaa naye wiki mbili au tatu utakuja kujua behavior yake. Chuo haendi, unaona? Yaani vitu vyake havifanyi kwa muda, hayuko responsible, unaachana naye hapo unatoboa. Lakini sasa ukiwa na kundi la mtu ambaye akisema leo chuo siendi na wewe uendi, maana yake mnakuwa mnaingia kwenye njia, kwenye mkenge kwa namna moja. Kwa hiyo mimi ninachoshauri bana ni kufocus na vitu ambavyo vipo kichwani vinazunguka mpaka saa hizi, hapo utaishi kibosi chuo, au sio?
Ya, lakini pia unajua wengi wao unakuta wengi wametoka fresh from school, unajua ile. Sasa kuna swala umeona, yani hao either tena wengi unakuta yani ile ni girls boys tu,
Hao ndo hatari sana, hatari sana hao.
Boys, yeah.
ushaona. So anafika huko anakuta kwanza kuna uhuru, kuna vitu vingi sana sana ambavyo vipo,
Single.
Na G, kabla hujaenda mbali sana, mimi huwa napigania sana uhuru wa vijana.
umeona.
Vijana ifike wakati uhuru huo unatolewa mapema kuanzia mtu akiwa sekondari, sio aje ukute chuo kwa mara moja.
Na huo ndio ambao unaharibu upepo mkubwa sana.
Sahihi kabisa.
Yes, mtu ametoka form 1 mpaka form 4 6 akiwa anasimamiwa. Wazazi kila muda wanamuuliza mbona umerudi saa ngapi, saa ngapi? Anafika chuo vipindi vinaisha saa 2 usiku. Baada ya hapo hakuna mtu ambaye anamuuliza uko wapi, unafanya nini, unafanya nini. Ijumaa wiki ya kwanza naona watu wakiwa wanaenda klabu, wiki ya pili, wiki ya tatu. Amini kuwa huyu mtu alikuwa hana uhuru.
Hana hizo, anautumia vibaya.
Atakapoupata huu uhuru basi ni ovyo ovyo, fresh from school. Hapo sasa ndipo utakapoona yeye anazijua klabu zote Iringa.
Kwanza anahisi kama yupo kwenye ulimwengu ambao alikuwa gizani kwa muda mrefu. Kwa hiyo ulimwengu ambao anaoingia ule ni mpya, kwa hiyo anatamani kujua huko ndani kuna nini. Yaani
Especially tena kwamba ukiwa kule unajua kuna wale walimu ambao wanakupa update kwamba bwana chuo bata, yani chuo ukifika una enjoy sana. So ile mindset ambayo unatoka nayo kule unajua kabisa nikifika ni mwendo wa kula bata kuenjoy tu.
hakuulizi mtu, hakuulizi mtu akufuatili mtu. Kwa kwanza anajaribu kwanza klabu kwanza siku ya kwanza. Hey, kumbe sijauliziwa, sijatafutwa na mtu yoyote. Kumbe ize. Kwa hiyo siku weekend ijayo tena anapigilia mikogo huyo, anachomoka, unaona? Sasa mwisho wa siku anakuja kutengenezea mindset, anakuja kugundua.
Sasa nikupe story moja Chris. Kuna mwanetu mmoja alifika chuo hapa mwaka jana. Alipofika yeye ndo uhuru yani umeanza. So first time ameenda club Ijumaa, akaona ni kuzuri. So akarudi asubuhi akalala, akaunga tena Jumamosi
Jamani.
Jumamosi.
akaingia. Na ubaya wa klabu si unajua, yani alikaa mpaka ile usiku saa ngapi, saa 6 ile ndo klabu waga wanaanza kupiga nyimbo za dini, ndo akashtuka anarudi. So mtu kama huyu hapa kwa weekend moja alikuwa na uwezo wa kutumia hata 200,000 300,000, lakini angalia uhalisia wa kwao, pesa ni vipi, pesa ni aje, ni mbovu sana. So
Wakunyumba Fobi alisha kusema
Sasa hapo hapo ndo kitu ambacho nilikuwa nataka pia nidokezee kuhusiana kwamba unajua elimu ambayo akija orientation inayotolewa inatolewa elimu ya kujitambua, kujijua wewe ni nani, si ndio?
yeah.
Yeah.
Na kwamba bwana huku utashawishiwa hivi, lakini make sure unakuwa uko very honest, yani focus na masomo, usome na nini.
Kwenye yes.
Lakini kuna wale ambao wanabahatika wanapewa boom, umeona? Kumbuka mtu anapata I don't know sasa hivi anapewa shilingi ngapi, kama ni 600,000 na ngapi sijui. Sasa ile hela mtu anayepewa hajapewa elimu hata ya fedha hata kidogo, kwamba bwana sikia hapa ukipata bunda hii, hii hapa hii unalipa kodi, hii hapa hii unaweka kidogo hapa, hii kingine unaenda kulipa ada, hii unafanya nini, hiyo swala hajaambiwa. Anakutana na mtoto mwingine ambaye anakutana tena na kijana ambaye of course ndo mwaka wa pili au wa tatu. Huyu anajua matimu, yeye anakwambia bwana hapa cha kufanya sasa hivi tunakata pande tunaingia kula bata.
Anajua matumizi ya pesa. Tuwenzetu.
Yeah.
Umeshaona? Sasa hivi kwanza natumia Itel, wewe mshamba kweli. Chukua zako simu ambayo inakuwa inajielewa na vitu kama hizo. Ushaona? Kwako kwenye masuala haya ya bunda, unamsanuaje huyo mtu kwamba bwana akisha umesanuka kweli kweli huku kama kwenu hamna bunda, akisha unajimeki, au kama kwenu una bunda kisha unatengeneza mazingira ya kuliweka hilo bunda lio vizuri.
Kwa maisha ya Mtanzania kwa sasa, uchumi ni mgumu kwa kila mtu, na kuna muda ukitaka ujue haya maswala ni magumu, Basi tuangalie the way wazazi wetu ambavyo wana hustle sana kutafuta pesa. Unapofika chuo na ukapata bahati ya kubahatika kupata boom, basi hakikisha unalitumia vizuri kama kijana. Litumie vizuri ipasavyo, jaribu kusave uwezavyo, ili mradi kuwapunguzia mzigo mkubwa sana wazazi. Sababu kama unapewa 600,000 kwa miezi miwili inakuwa, si ndivyo?
Yeah.
Inatosha kabisa, yaani kwa maisha ya kawaida ya mwanachuo. Lakini utakapohitaji kuleta tamaa za kutaka kutumia simu kubwa na vitu ambavyo sio vitu vyako, basi jua kabisa unatengeneza kitu kibaya sana.
Sasa
Na haya mambo huwa anasema anajirudia. So na mwanao atakuja aje apate hilo boom, atalichakaza hivyo hivyo, afu atakuomba pesa wewe tena. Utaona namna gani
Na
na uzuri ujue bato lake waga linakujaga wapi?
ambavyo pesa ipo ngumu.
Watu ambao wana stress sasa hivi ni mwaka wa tatu.
Hey, unaona umetumia 600,000 sita.
Hao ndio ambao wana stress nzito. Hujasoma.
kashatumia kibunda cha kutosha.
Angalia inachokuja ni kwamba sasa hivi anaweza kawa of course ana mabomu kama manne bado hajasanuka vizuri, ila anaona kabisa haya ndo anaenda kwa account anavunjika yote. Sasa kuna lile la mwisho lile ambalo unaelekea kumaliza, lile anapewa hapa mwezi wa kama sio wa 4 sijui wa 5 pale, umeona waga linatolewa pale.
Watano pale kwaga la mwisho lile.
Ushansoma. Lile pale unakuta mtu akitolewa akipewa pale pa anakata hela kodi kama 200,000 hivi. Pa hiyo hapo anasema hii ya kodi hiyo miezi mingapi iliyobakia hapo sustain. Tayari pale lishabaki 400,000 hizo. 400,000 hapo akiangalia, hapa nilikuwa na madeni nyuma ya kutosha, ushaona.
Yeah.
Anakata kama 150 au 200 tena inabaki 200. Hiyo 200 hapa anasema nanunua mchele na nanunua unga wa kunisustain mpaka kufika ng'ambo. Hapo ndo anajua budget. Akija namna anastuka anakutana na 50,000, hapo anasema hii ndo mtaji sasa. Ndio kufanya biashara.
Mtaji wenyewe unaanza kuchukua mitumba, sijui unaichukulia semtema.
Unaona? Umeona hicho kitu?
Anachukua mwisho wa siku
Yeah.
Lakini akiangalia akitrace back kuna kipindi alikuwa na hela nyingi sana, umeona?
akishatumia ya kutosha.
Na hizo hela nyingi tena kuna wale watu ambao wanakuwa na bahati, anapigwa mawili yote kwa mkupuo. Ushansoma.
Boom, emu hiyo.
Yaani mfano mzuri, umeona sasa hivi si bado watu hawajapewa. Umeona? Na in reality ibidi wewe ushapewa mapema, si ndio? Umeona? Sasa chukulia wanakuja kutoa labda mwezi wa 11 mwishoni, alafu na mwezi wa 12 wanatoa lingine. Kwamba mtu anakuwa ana kama 1.2 hivi ambazo yuko nazo. Sababu hatu expect kwamba gap ya wiki moja hivi huo mmaliza 600 yote. Umeona, kwa mtu yule ambaye anajielewa nikatulia.
Na watu sasa hivi wametoka nyumbani wameshapewa pesa.
Na watu wametoka nyumbani bado wanabunda, ushaona. Kwa mtu anaweza kuwa na 1.2, lakini sikilizia hiyo miito yake ambayo itakuwa.
Point ya kutosha.
Bata zitakuwa nyingi, sherehe zitakuwa kibao, vibe zitakuwa nyingi. Sasa lile la mwisho lile pale ndo anaanza kumlaumu Mungu. Sasa pale anakumbuka hapo amekaa na first year, yaani mwaka wa tatu afikaa na first year. First year anazungumza kwamba da ni hapa na mabomu kama matano hivi au sita hapo hapo mfululizo.
Afu
Umeona kikalculate hapo inafika kama milioni 5 6 hivi. Wewe hapo umebakiwa na 50,000.
umebakia na 50,000 ya
Angalia hapo, unaangalia maskani, mzee alikwambia sasa bwana, mimi nilikuwa nakupambania umalize tu chuo.
utoboe tu yani.
Yaani ukishamaliza tu chuo mimi ni mzigo, wanasemaga mzigo nimeutua.
Mzigo nimeutua.
Ushaona?
Mzee anakwambia huruma sio malezi.
Hapo sasa
Huruma sio malezi.
hiyo sasa ndio itakufanya wewe uanze kuona kwamba da kumbe ile mindset ya kusema kwamba hela za chuo mwanangu ni mapepo, sijui mashetani manini, hela zote ni zile zile zinaprintiwa na benki moja.
Pepo wewe.
Pepo ni wewe.
Na pesa msingi wake pesa ni inahitaji respect ile bwana. Iheshimu. Yaani pesa ukiheshimu,
Naye lazima ikuheshimu kwa namna moja au nyingine.
itaenda kwenye mfumo ambao unaotaka.
Pesa pesa klisi.
Yani
Hakuna mtu ambaye heshimu, lakini chuo matumizi ya pesa ni tofauti sana sana.
alafu yanakujaga matumizi yanakujaga sio kwamba immediately, yani umekaa tu maskani au nani magetoni hivi uelewelewe yani, unaona? Kwa hiyo hujisikii siku kupika na wenyewe wanasema kwamba ukiwa na pesa kupika pika ni kunukanuka moshi.
Hizo of course zipo.
Kusumbua.
Umeona, yani zile za kusema kwamba unajua kuna zile getu za kawaida. Kuna vyakula ambavyo sometimes unaweza kuwa tu unakulaga unakula ugali, maharage. Sio unajua kuna maisha yetu yale ya kawaida tu kawaida.
Bora uchange leo nini?
Wali nini kinyamwezi, lakini kuna vyakula fulani hivi kuna siku sasa unajivunja umenunua zako kuku, ndizi fulani. Yani kama vile ukweli umetoboa. Hizo inabidi tu tunafanya kwa sababu lazima tuenjoy. Au siku moja moja ukatoka club ukajirusha nini?
Lakini sasa
Lakini tuna
Safi.
sio mara moja moja sana. Yaani umeona sasa hivi si tunategemea ndani ya wiki moja wiki mbili first year, na wote ambao wanapokea bumu watakuwa wamepata.
Yes.
Tuangalie first year, second year watakavyokuwa wanajaa kefu za chuo. Lakini angalia third year kama utamkuta kule.
itakuwa that way.
Hauwezi ukamkuta.
Tayari mambo yanakuwa ni mengi sana.
3 bila.
Tatu bila, yani hapo,
Na ukicheza vibaya kwenye hii hela ya bumu, serikali haicheki na wewe.
Kumbuka kwamba wao pia wametengeneza mikakati mizito.
Utakapoajiriwa ndipo utakapojua.
Sasa hivi asilimia zimeongezeka za kukata.
Yes.
Yaani wao hawacheki na wewe.
yani na uzuri wanapokuwa wanakupa pengine watakupa taarifa, wanapokuingizia boom wanakupa taarifa, lakini wanapochukua
Yaani bahati nzuri mfumo unajieleza. Ukiingia kwenye application nakwambia kabisa sehemu ya return ni zero, haujarudisha chochote.
hujarudisha hata 100
Na mpaka sasa hivi una milioni ngapi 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 ambazo umetumia. Kwa hiyo wanataka pia ufanye return. Hizi sio hii sio UNICEF.
na ritani itakaporudi hawa ni ikiingia tu pap wanachukua chao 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 chako hichi. Wewe utajua ulichukua wapi.
Lakini mimi nikiangalia kwenye engo nyingine, unajua kuna watu ambao of course wanafanya vitu vizuri kupitia boom. Umeona?
Yes.
Au wapo, yani mtu ameamua kwamba anaishi vizuri. Yaani ameamua kutengeneza ratiba, bwana kwanza mtaani lazima geto kwangu lazima kuna mchele, kuna vitu vile vyakula fresh vinakuwepo. Siku nikihisi kwamba da vyakula ndani naona cheche kwenda kutumia 6,000 haito kukata sana. Umeona, kwa kuweza kuenjoy binafsi. Ila kuna yale matumizi mengine ambayo wewe hujapanga ukanunue nguo muda huo. Umeona? Umesikia bwana Christian anataka kununua nguo, tunaunga.
Umeunga
Umeona? Nimetumia 50 huko nimerudi nimepoa. Haijapita hata masaa 24 kuna mwingine bwana alikuwa amepanga zake bwana, unakuta tu message wewe sasa hivi kuna show sijui nini nini itakuwa pale inafanyika labda bata inaitwa bata to bata.
umenunua kiatu.
Umeona? Kiingilio 30.
Watoto tu.
Umeona watoto top unakinda mikita pa unaweka, ushaona hauna hizo plan. Ila mtu ambaye anakuwa yule perfect ana plan, lazima kwanza kuna misingi yake anakuwa nayo. Bwana mimi sasa hivi sikupanga, sina hela ya kula bata, yani ya kulipa huko kwenda kula, si kufanyaje kufanyaje, basi mwanangu mtanisamee bwana, nionekane mshamba, si unajua. Sasa mbaya zaidi wengi huo unyonge si hatutaki, ushaona huo unyonge ndio tunaukimbia sasa, ndio changamoto inapoanza.
Na pesa yani pesa haiwezekani tu pesa umetoka hapo umeenda mjini huna plan ya kununua kitu chochote, au tuseme umeenda kununua labda umeenda kununua t-shirt let's say nyeupe, umeenda kununua t-shirt yangu nyeupe tu, unaona, unafika town unakutana na kepu nyekundu, unakutana kwanza unafika town mpaka ukanunua t-shirt, lakini unafika town kule sasa matumizi yanakuwa ni mengi out na vile vitu ambavyo umekuwa umevipanga, unaanza kununua laba tena, sio moja, unanunua mbili, unanunua nani jinsi zaidi ya tatu, ile kwa sababu yani kwa sababu gani? Umeviona tu ukatamani kununua. Sasa pesa kwenye huwa haiongei kwenye lugha hiyo. Yaani wewe
Na mbaya ni kwamba sisi tumetoka katika familia ambazo hawajatufundisha hizo mambo za kwamba inabidi ufanye financial management, hizo hatuna. Shule ulikosoma hawajakufundisha hivyo vitu, umeona? Unakuja wewe unakutana tu na mazingira, ushazoea faza akijikuna vizuri kakutumia 20,000, amekwambia bwana hii 20 hii iguse.
kwa hiyo wewe unakutana na meki
Unaona? Hiyo 20 ndio kikaza ndo unaangalia. Hapa nikitumia bando la buku. Hapa tunaweza nikaishi nini ukaweka na misosi. 20 una manage vizuri kabisa. Ila ukitumiwa sasa hiyo 600 mia ngapi hizo za ghafla, hizo ndo zinachanganyaga akili sana.
Unajikuta unashinda mjini.
Lakini unajua ni nini? Mimi nishai kujifunza kwa makosa. Kipindi nafika chuo kwetu mimi walinipa ada yote. Walinikatia kibunda changu, yani ada yako shingapi, wakanipa kibunda chote.
Shika kabisa tumalizane.
Nenda nacho chuo, ukishalipa sisi tu tunashughulika na wewe maswala madogo madogo.
Ya kula nini?
Yeah. Bwana, nilipofika chuo nikafikiria, nikasema katikati ya chuo kuna kufa, kuna kuacha chuo. Basi nikataka kulipa kutokana na chuo kinavyotaka kulipa. Lile kosa sitakuja kulisahau. Nililipa ile ada ya kwanza kama chuo kinavyotaka.
Safi kabisa, ili usajili na mambo kina yaweze kuendelea.
Pesa ikabaki mfukoni, sikuiweka kwenye simu wala benki, mfukoni.
Wala wapi, ipo cash.
Yaani mwalimu alikuwa anaongea hivi.
Akaona kwamba hizi benki zinafanya marathon zinaweza zikakimbia.
CRDB marathon wanaweza wakasema nayo. So ile pesa ilikuwepo mfukoni, mwalimu akawa anaongea hivi. Yaani niliona kama mwalimu anaongea nini yani. Mimi nina pesa, yani naweza nikakutemea mate. Hapo mfukoni nina kama 1,300,000, 1,200,000.
Yeah, top yani
Nikainuka nikaondoka. Yaani mwalimu anafundisha, nikainuka nikaondoka.
Ukatoroka class.
Katembea.
Ile pesa nilichakaza ndani ya ule mwezi mmoja ule. Yaani niliitumia vibaya, matumizi ambayo sikuwahi kuyafanyaga kabla.
Na ukija kuangalia ukuwahi kuwa na kiasi cha pesa hicho mkononi.
1,000,000 sio mchezo.
Mzee.
Nilivyoimaliza nikaja nikaomba nyumbani, nikaambiwa wewe ulipewa. Jamani, kutafuta 1,000,000 ni kazi, asije akakwambia mtu.
Kwa hiyo hapo unataka kumpa heshima yake mzee, kwamba mzee tumpe heshima yake.
Yani wazee kuna muda watuambie hizi pesa nazitafuta sana sana.
Wazee inabidi wapewe credit. Inabidi wapewe credit.
Let's say mimi ninasoma.
Kabisa.
Sasa hivi nalipa ada milioni 1 na laki kitu hivi. Sister yangu pia mimi anasoma na yeye analipa milioni 1 na kitu.
Anasoma naye analipa the same huyo.
Alafu kuna dadangu mwingine pia anasoma.
Kwa hiyo pengine mzee
Tunasoma wangapi? Watatu. Yaani achana na yeye kuajiriwa na kila kitu, yani kuwa ana pesa ni nini.
alishamalizana.
Hapo unakuwa unaongelea kwa mwaka mmoja anatumia zaidi ya milioni 5. Mzee, sasa hizi milioni 5 wazee kuna muda wao wanatuambia, sijui akawa ni Freemason yani.
Wanazitoa wapi?
Wao wanatuambia
Sababu wewe kama ungepo tu maskani kula kuku ni tunatafutana sana. Ila mzee wiki mnaweza mkagonga mara 4 mara ngapi hivi mnaona tu anakuja sasa.
wazee wana kazi kubwa, tuwape heshima yao.
Lazima atupe tip, lazima atupe tip.
Yaani ukiachana na akina mama, tuwaheshimu sana wazee. Ni watu
Kwa
Hilo ni jambo ambalo
ambao wanatafuta sana pesa.
sababu imagine unasoma kuanzia mwaka wa kwanza mpaka saa hizi na ada zinatolewa japokuwa huwa zinachelewa, lakini huwa zinakuja.
yaani wao wanatoa, yaani zikichelewa sawa lakini natolewa.
Sasa wewe ukitaka kujua hata 500,000 tu au 120,000 ni ngumu sana kuipata. Wewe ukipewa ada, kata ile ada.
Piga.
Afu wewe sasa kule nyumbani si ushasema?
Na
Maanake mzee anasema kule wanatiki, huyu tushampa ada yake.
G Chris nikuchekeshe, ile ada yangu mimi nimelipia buku jelo, buku buku nyingi, nilikuwa na risiti nyingi sana geto.
Kwa hiyo sasa ile 20 kuipata.
Nyingi, na mpaka siku ya mwisho ada ni mkosi. Mimi semester ya kwanza nilishindwa kumaliza mitihani yangu kweli kabisa. Kwa sababu nilishindwa kulipa 2000 niingie kwenye mtihani. 2000 ile ada ni mkosi. Yaani ukifika chuo amini kuwa ada ni mkosi. Yaani nilikuwa kila ninaenda kumwazima hivi anakwambia mwanangu mimi hiyo hela sina. Na sio kama anakutania kweli, ana buku mbili nilifanya mimi nikaja nitakiwe muda wa kwenda kuenjoy.
Na sio hela nyingi, ni buku mbili.
Nirudi chuo nije nifanye mamitihani. So inakata sana.
Sasa
Hii ni moja bwana ya tipu ambayo tunawasanua bado first year.
huu ni ushauri kwa first year kwamba pesa ya ada huwa hailiwi.
Hailiwi.
Sio kwamba hailiwi, inaliwa, lakini sasa namna
Haiguswi.
Ya kuirudisha.
yake ya urudishaji
Hiyo ni kipengele kingine.
Na unaweza ukaila na ukiwa una uhakika una boom, lakini hilo boom lako litakapotoka utaona hiyo hela ya kurudishia pale haipo.
Haipo.
haipo. Unaona?
Kwa sababu wewe unaona digit zinasoma pale za kutosha, nafikiria nikati hapa 150,000.
Sasa yote na unaweza kusema unasema mimi bana nadaiwa labda 200,000 ambayo nilikula.
Ah, uongo.
Inaweza katokea mazingira yote ukapata 180,000. Ulipi 180,000 ile? Utalipa 80. Laki unakula tena.
Laki unakulia.
Unaona? Yaani laki unakula. Yaani omba hiyo kitu isikutokee.
Na ukiona kwenye mpango wa hela za chuo unaweza kusema ibaki hela kamili.
Yaani
Yaani ilikuwa mfano 230,000.
ibaki 200,000.
Ukasema ngoja kwanza nilipie 130,000 ibaki 100,000, au nilipe 30 ibaki 200,000.
Hapo unaharibu.
Wewe umejichanganya.
Kwa hiyo ushauri ni kwamba
Na bahati nzuri chuo chetu bwana kimenyooka kweli kweli kwenye masuala ya kuingia kwenye mtihani.
Kwa sasa wamenyooka sana sana sana.
Kwa sasa amenyooka, yaani kwamba kama hujalipa hata 50, upigi pepa.
kwa kikubwa bana
Usianze kwa tunawasanua tu first year kwamba ni vizuri kuweza kujua baadhi ya vitu kwamba kuna kulipa ada kwa wakati. Umepewa sasa hivi bunda, tunajua una bunda jingi bwana, unazunguka, pengine kila mmoja unayemuona unatamani hata muone amekaa kizembe, wewe unampa hata bukuteni, tunajua.
utaona
Sawa, hizo jeuri zipo tunajua kabisa. Sasa hakikisha unatengeneza mazingira ya kulipa ada kwanza vizuri, alafu uhalisia wako uendelee kama kawaida.
Na first year mmoja jana akanikuta ninakula kefu pale.
yaani
Nimeagiza tu chips kavu. Akacheka sana. Yaani nikawa naona kabisa wenyewe.
Mbona kama ni waajabu?
Yaani akawa anaangalia, huyu jamaa vipi yani, alafu nikawa naona wenyewe wapo wawili kwa hiyo wanaongea wanacheka. Mimi nikawa nawachora.
brother anakula ngumu.
Ngumu. Lakini wasijue kuwa haya maisha yetu sote. Sisi ni wanadamu. Tutakutana.
Bahati nzuri.
Yeah, hata mimi wakati nafika first year mimi nitoka nilifika bwana uongo zambi. Nilifika mwaka wa kwanza hapa nilikuwa na mshikaji wangu mmoja Lamek. Tukasema nikamwambia mwanangu kibunda sikipo. Nikamwambia mwanangu ile ni kefu. Ile ni kefu kwa ajili ya nini? Ya kula. Sio kula kwa ajili ya watu wenye nini?
Yeah.
Ni watu wenye hela labda nini. Kwa hiyo nikamwambia mshikaji wangu pale ni sehemu ya kula, tukaenda.
Kwa ajili ya wanafunzi ndio maana iko chuo.
Tulikata kwa ajili ya wanafunzi bwana. Tulikata sio 4,000. Ilikuwa ni chai tu. Ikatika zile 4,000. Baada ya kutoka pale sidhani kama bwana amerudi pale. Sidhani. Hatujawahi kurudi kwa sababu unakuwa unakuta matumizi ambayo unatumia ni kwa sababu ukishakuwa second year hiyo 4,000 maana yake unaweza kaikata hiyo, maana yake hata wiki siku mbili unaweza kaitumia.
Anaamua kukimbia kabisa. Anaona kabisa Sahihi kabisa. Hiyo hapo mwanangu.
Lakini mchizi unatumia chai. Unatumia kwa ajili ya chai.
Lakini heshima kubwa sana tuipeleke kwa serikali.
Hapo. Sahihi kabisa.
Kwa sababu kama wana uwezo wa kutukadiria kwa siku moja tunatumia 10,000 ni parefu sana.
10 mzee.
Lakini kiuhalisia uhalisia Kwa siku tunaweza tukawa tunatumia hata 5,000 elfu ngapi, lakini wenyewe wanatuhesabia 10,000. Kwa hiyo tunapopata ile bahati ya kupata ile boom, tulitumia vizuri sana sana sana.
Mimi nadhani ni kwamba kila mmoja ujue inakuwa hivi. Kama wao wamesema bwana ili boom ni kwa ajili ya kula na wamekwambia 10,000 kwa ajili ya kula. Kama wewe mambo yako ni kwa ajili ya kula tu, unasema mimi nimekuja hapa nataka nile niwe na enjoy.